Ya ardhi yalishuhudiwa maeneo mengi ya kaunti ya Pokot Magharibi mwaka 2019 ambapo mamia waliachwa bila makao na wengine kufariki. Hata hivyo, miaka 3 baadaye eneo hili la mkasa limegeuka kuwa baraza kwa wakaazi walio na matumaini kuwa kuvumbuliwa kwa mawe ya kutengeza saruji kutabadili pakubwa uchumi wa eneo hilo, kama anavyoarifu Collins Shitiabai.
Wanasema kuelewa watu ni lazima utembee hatua kadhaa ndani ya kiatu chao. Ndiyo, nilikuwa hapa miaka 3 iliyopita kuangazia mkasa wa maporomoko. Zaidi ya watu 50 walipoteza maisha. Unapofika katika mji wa Sebit karibu na miguu ya mlima Mtelo, kaunti ya Pokot Magharibi, unakumbana na makovu haya. Bila shaka inawakumbusha wakazi yaliyotendeka Julai mwaka 2019.
2019 hiyo wakati hiyo disaster iliweza kuathiri watu wengi, na watu wengi walipoteza mashamba, iliweza kung'oka na pia iliweza kuhamisha mashamba.
Lakini sasa, licha ya watu kuhama wakati huo, eneo hili linaonekana kuwa maarufu sana. Kupatikana kwa mawe ya chokaa yanayotumika kutengeza saruji imewapa afueni. Kiwanda cha saruji kinajengwa, makazi yakiwa nadra kupatikana, kwani wengi wanaotafuta kazi na kufanya kazi hapa wamehamia eneo hili.
Na kwa upande ya manyumba pia tuliweza kupeana manyumba zenye ilikuwa imejengwa kitambo.
Kulingana na utafiti kutoka idara ya mali asili, eneo hili lina mawe ya chokaa likiwa na uwezo wa kutosheleza kiwanda cha saruji kwa zaidi ya miongo 7. Kiwanda hicho kikiwa na uwezo wa kutengeza mifuko 300,000 kila mwaka. Wenyeji wana matumaini ya kazi na kuimarika kiuchumi.
Nataka vijana waende college ya Polytechnic ili wapate kupata ujuzi kwa kuingia hapa, sababu vijana wetu wamebaki kufanya kazi ya mikono.
Japo wameshabikia maendeleo haya, wanasema itakuwa vyema kwa serikali kushughulikia swala la usalama katika mji huu.
Kulingana na hiyo population yenye iko saizi iko juu sana, yenye hata huwezi na ukaimagine kusema hakuna boss yenye iko around.
Kando na mawe ya chokaa yanayopatikana kwa wingi katika maeneo ya Alale, Ortum na Sebit, kaunti ya Pokot Magharibi pia inajivunia ukwasi wa madini adimu ya dhahabu na johari. Lakini licha ya hayo, kiwango cha umaskini ni asilimia 69.8. Wenyewe wanasema kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ni makao ya rasilimali iliyofichika, lakini sasa imeanza kuvumbuliwa na wenyeji wanahisi utamu wake. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen,